Alafu leo manzee imekuwa ni Eid bana jo. Hatuna hata majirani bana.
Uoni bado niko na official.
Eh?
Bana.
Leo tumekuwa mosque fulani hapa hivi chini.
So asubuhi bana, unajua lazima upige kio official
Tumespin ma
Mbaya.
kiplani ingine hapo, alafu uombe kanzu mbio mbio na sinia yako bana pale uchotange bana kapilau hivi.
Mbio mbio na sinia.
So sasa hii nasikia naona tu unaiteremsha na juice.
Unacheki hii ni chesa ya pilau manzee.
Baridi. Bana. Ni vile sisi yetu tumekunywa mbio mbio bana.
ah,
Hizi vitu za tamaa tujazoea.
chesa ya avocado. By this unaweza chase na avocado.
Hey, avocado usikii,
Si ndio unaweza chesa hadi na over.
Tunafaa kujaribu hiyo stuff.
avocado unaweza chase nayo kila kitu.
Avocado inakuanga goat. By the way, kama kuna fruit mimi naonanga ina avocado ni fruit ama vegetable?
Avocado ni fruit ama vegetable? Hiyo kitu si fruit.
Avocado ni fruit. Eh, majamaa kwani hamkwenda shule? Avocado ni fruit.
Fruit gani?
Unajua kuna zile vitu kama over na tomato sauce, nyanya, huwa ina confuse.
Tomato sauce, over ni fruit.
Ni fruit ama ni vegetable?
Ni fruit.
Over ni fruit.
Bana, avocado usikii, unaweza igeuza juice, eh?
But over inakuanga goated. Eh.
Unaweza kula, unaweza ikula na rice, kule na githeri, kule na
Unaweza ikula na rice,
Hadi ukule nayo
mboga.
mandazi, kule na
ugali tu.
Eh bana, by the way,
ugali, hata kwa omena, hata unaweza kula avocado na avocado.
over inakuanga tu over ni goated, tunaipea tu respect yake.
Inaweza jichase yenyewe avocado na avocado. Manze, much respect for avocado.
Respect for over man.
Usitaje avocado vibaya place tuko, usifinye finye avocado.
Na usifinye finye avocado vibaya.
Sasa kuna madhe fulani pale kwa kibanda aliandika manze.
Eh, ule madhe fulani pale pale hivyo kwa ile kona ameandikanga usifinye finye avocado ovyo ovyo.
Pale karibu na kwa kina mama Mwangi. Usifinye finye avocado.
Eh, kwanza hiyo ni onyo imeandikwa in red.
Manze, juu upate.
Umesema story ya hiyo nikakumbuka huyu jamaa fulani, kuna jamaa fulani, boys fulani alikuwa na deni yake. So ameweka picha huyo deni, picha huyo boys nyuma ya gari.
Niliona
Akasema ati pay me my money.
Eh, buda, walai.
ilipostiwa Nairobi Gossip bana.
Eh.
Eh, huyo jamaa si ni mnoma buda.
Unafikiriaje kuhusu about hizi stories za deni, watu kulipana? Na unajua kuna watu wengine pia ukipea deni, ukikopesha msee, msee hataki kulipa, ukimpigia anazima simu.
Unajanga mostly story ya deni unapatanga umepea mori wako deni. So huyu ni msako tu huyu boys ni boys wangu. So hadi nikimsumbua sumbua ama nikiingia nyasi,
Eh, hakuna shit atafanya.
hakuna kitu atafanya.
Wacha kuweka bro code kwa deni
So
Ai bana.
bana. Eh,
acheni
Lakini bana deni
mwache.
kuweka bro code kwa
bana.
Bro
Unajua mi time
deni bana.
code kwa deni haiwezi.
Eh.
nimekupea hiyo do, nishapiga nayo hesabu, umesema utarudisha hii day.
So
So budget yangu najua hii day niko na pesa fulani.
sasa kuna wale majama boys wako wana take advantage, wanakupeleka hivi hivi na unajua tu ni deni manze.
Bana.
Eh, so si fiti.
Akikuona anaanza kusmile smile, mara anajificha. So bana.
Tulia, anakaa anakupanga tu.
So kuna huyu jamaa mwenye niliona pale bado same same Nairobi Gossip tu, alikuwa na deni ya msee wa shop ya so. Huyu jamaa kuna mkidi, alafu ye ni single father, single dad. Ako na mtoi pale. So alikuwa anasema hana job nini. Sasa huyu mtoi alikuwa njaa. Jamaa akaenda shop akakopesha vitu kadhaa hapo ya 100 bob ndiye aletee mtoi, mtoi adishi manze. So akashindwa vile analipa hii deni. Ile siku alielewana atalipa, hakufanikiwa kupata hiyo do.
Akupata hiyo ganji.
So alikuwa anatembea tu akotuma lap zake, alafu huyu shopkeeper akakutana na yeye. Jamaa akaanza vita bro.
Kumvuruga kumvuruga mbele ya watu nilichokio vida eh.
Kumvuruga na kakaso. Alafu ule mtoi alikuwa brave bana, mtoi ana protect budake. Ana protect budake bana.
Eh, but enyewe manze deni ya so bana unavurugaje hivyo msee mbele ya watu?
Lakini tumeona Eric Omondi na team Sisi kwa Sisi imecome through, wakachanga changa.
Haikuwa fiti. Manze.
At least sahii yeye ni ana own shop.
But shout out to Eric Omondi manze amekam through.
Manze, ujuangi bahati yako inakuja wapi.
Eh.
God man, huu God ni msoo. So hiyo 100 bob imefanya sasa amekuwa na shop.
Eh, like hadi ako ame expect itaenda up hivyo.
Manze.
But ni God.
Lakini bana, deni naye kila mtu ako nayo. Hakuna mtu ananga deni.
But sasa unajua pia on the other hand unapatanga buda mse ako na deni yako lakini design anakulenga na bado si ati unaona tu wenyewe huyu jamaa ako na hii do lakini hataki kunijenga.
Unapata uko na deni ya taalamu, uko na kwa jahazi, uko na Hustler Fund. Anakulenga. Ama anapiga sherehe. Sasa hakunanga kitu mbaya kama mtu ako na deni yako na unaona anapiga sherehe tena na post status bana.
E, anapiga sherehe nini nini na ako na do yako unacheki. Na bado hadi wewe unacheki hizo status unaona.
Bro, bana. Mi bana, deni yangu before upige sherehe.
E, nilipe tu deni yangu tumalizane.
Usikuwe na deni yangu alafu nione umebuy hata kiatu mpya.
E, tumalizane kwanza.
Hata umenyoa bana, umepiga kati ingine wazimu bana na uko na deni yangu bana.
E, na uko na thao yangu.
Umepiga katika hii yangu.
Bana, hii bana.
E, na uko na thao yangu aje.
Na bana. Ya, kwanza wewe uko na deni yangu na umepiga kati bana.
Deni gani yangu?
Manze, lakini kunoma. Sasa manze tumekuwa mahasla design nyingine bro.
Unajua
Tumekuwa mahasla.
zile promises zenye gava ilitupea, like a hustler nation, a hustler government.
Si hadi hizo si tulisahau bana. Hii gava inatupima sana.
Manze, so sijui nani amekuwa hustler, sijui kama tumekuwa bottom up ama top bottom.
Hustler Fund. Sasa tumekuwa top bottom wala.
So kuna zile Hustler Fund, I don't know kama ilikuwa tu hiyo period peke yake, juu sahii hadi naona ukienda pale kucheck Hustler Fund unapata haiko tena. Like limit yako unaambiwa zero.
For real.
Mi juzi nimekuwa pale klabu nishapiga
By that sijaisikia hadi msee akisema ati sijui amechukua Hustler Fund nini, iliendangaje hiyo story ya Hustler Fund?
ile do nimeenda nayo pale nishakunywa kunywa na madem pale. So imeisha, so ama madem bado hawaja bleki manze. Unajua tulidanganywa ati sijui Kingfisher ni panty remover. Hiyo kitu si panty remover.
Panty remover. Hizo zilikuwa story tu.
Nimebaia madem, nimebaia dem hizo Kingfisher kaa sita, dem anapiga bana.
Ai.
Hadi ana gaggle anapiga.
Dem ni tanka.
Kingfisher Panteri ai.
Dem ana gaggle Kingfisher anakunywa bana.
Manze ni leo, leo ndio leo, kwa nyundo leo, watoto na vileo, watoto na vileo.
Lakini kuna wale madem ni matanka bana. Hadi hizo makingfisher ni story tu.
So nikaingia pale Hustler Fund nikasema hapa sasa juu ishakuwa noma. Acha sasa nitafute ki Hustler Fund hapa,
Bo bo bo.
Ujaribu
nichukue udem, niitishe Uber, nichukue udem tuingie yard ba.
Yada.
Udem usikii bana, Hustler Fund limit inaniambia zero.
Ebu wase bado wanapewa Hustler Fund. Ebu mtuambie kama bado mnapewa ama juu. Mi sioni kama bado hiyo stuff huo operate.
Alafu bana. Manze, alafu Rezo alienda pale inaitwa alidonate do ish hii kampo fulani. Just a minute ni check. I think nilikuwa nayo hapa kwa simu niliona. So Orezo alienda akadonate do 1 million shillings, eh?
Kwa shule
University. So kitu ilikuwa funny, kitu ya kushangaza ni ido kila student ana receive 180 Kenya shillings.
180. Kwani unataka kuniambia? Hebu piga hii hesabu 1 million.
Wow.
Kwani wako wangapi?
Ilikuwa inaitwa Dedan Kimathi University of Technology.
180 ni less.
Lakini hata kama 180 ni less manze.
Dikut. Hey, 180 bob bana.
180 ni less. 1 million. Kwani
Lakini sasa hao watu pia ni wengi. So unajua mita
Hebu piga hiyo hesabu 180 divide by 180 nini? 1 million divide by 180.
Acha tuone, acha tuone roughly wako wangapi.
tujue wako wangapi.
Unajua pia ya ma lecturers pia iko hapo.
But unajua hadi hadi hao lazima tu wapate zao za macho.
Lazima ikuwe obvious. Bana.
Hiyo 180 si kila mtu atapata. Kuna tu ninja fulani hata wai.
Na bado si kila mtu atapata.
So 1 million divided by 180.
Student.
5,555.5555.
So ni kama like wako
Like
Si watuletee KU.
bado
wanaweza kuwa 5,000 students in a whole campus. Ama ni wale, I don't think if this do ilikuwa wagawe kwa mastude wote.
though Dedan Kimathi ni kubwa.
Kwani 5000 mimi naona
Lakini hata kama
Juu hiyo ni less.
ni mingi. Ndio unajua ni campus gani?
5K campus.
Dedan Kimathi, mimi naona hiyo do kuna tu wenye ilichezewa hapo juu akaambiwa nyi mtabaki mmekula 180.
Dedan Kimathi. Dedan Kimathi hiyo ni mingi. Unajua ungesema ka KU UN.
Lakini KU unajua hiyo 180 hata ingekuwa mingi.
Alafu pia unajua hata like unajua kuna branches. So obvious hiyo population bado ni
By the way.
Maybe hesabu iko sawa, si ndio?
Labda haikuwa hiyo main campus. Lakini hiyo ingekuwa KU 180 bob, si unaingia pale mess na 50 bob.
Tuesday 180 imekutosha.
Ushashiba.
180 hadi kuna jamaa tu atapewa hivi manzi yake amdanganye na atume.
Si ndio? Kama wewe ni Sude 180 imekutosha.
Na sasa hizo manzi pia amepewa hiyo do.
Nikawa unapata help na manzi yako anapata help na alafu mnaenda sherehe alafu ni wewe unatoboka.
Manzi yako anakuambia ngadi. Hizo stories za HELB ya juangi.
Sasa unajua nini?
Cut off.
Madaktari wali strike last week, bado hiyo strike inaendelea. So Rezo alisema pale manzee, doctors tunaelewa tuko na ma issues nini, nyinyi pia mnahitaji do, but lazima to survive within our means.
Nimeona madoki wali strike.
Tutatumia kitu tuko nayo. Sasa okay, tuta survive within our means. Hiyo ni as a country, but as a doctor, how am I going to survive within my means kama sijapewa do?
Wakaamua ku down their tools, si ndio manze?
Hey, manze.
Gava inafaa kucheza kama hao bana, washughulike madoki.
Hey, gava inafaa icheze kaa juu wagonjwa wanaumia huku nje. Unajua saa zingine when two bulls fight ni nyasi ndio
Nyasi
Nyasi
inaumia.
inaumia, ushakuwa mhenga.
inaumia. Si ndio? Jamaa amekuwa mhenga hapa hivi.
Nimekuwa mhenga manze, nafaa nianze ku nitafute tafute some grey hair na kama niko na 1 2.
Na koti ingine ya green.
Bana. So madaktari inafaa washughulikiwe tu. Unajua hawa watu ndio our second god.
Manze, madaktari wana save lives bana.
Hey, go sagodi, alafu daktari manze ndio mtu tena anaweza kuokoa kaa uko between death and survival.
Manze.
Huo ndo mtu anaweza kurudisha back to life manze, ile time uko vibaya. Alafu history ya banditry ya Baringo. Hey, huku Baringo kumekuwa kunoma bana, watu wanapigana daily, wanauana.
Hao mabandits wanakwanga wame invade huko mbaya sana.
Bana, watu wanauana na sijui mbona like hiyo story haijaisha. Au pigania ng'ombe ama au pigania boundaries ama au pigania nini?
Boys wana chase the meat.
Wana chase the bag ama the meat.
Si tuna chase burger, wana chase
Hao
Wana chase
meat.
wana chase meat bana.
meat.
Wanaleta
Unasikianga sijui wameba.
Jizo vitu zao hadi huwezi uza, utauzia nani?
wako na mabeef.
Hizo ng'ombe.
Huwezi, utauzia nani?
Kwani buda unajua?
Like hiyo climate yao unajua ni different. So huwezi uzia msee huku.
Buda unajua kuna kunaendanga aje hizo stories za ku like unasikianga wamevamia village fulani wakaiba sijui mang'ombe ngapi. Inakwanga ni wanaingia pale kwanza, hizo mang'ombe zinasafirishwa zinaletwa nai zikiingianga kwa slaughter.
Zichinjwe.
Unajua daily mang'ombe zinachinjwa hii Nairobi mbaya. So wakitoka pale na ng'ombe kaa thao wapate ka
Unapata hata ng'ombe wanauza hata
Sasa wewe mang'ombe ulisikia wapi?
mang'ombe.
Mang'ombe bana.
Mang'ombe ni Kiswahili.
Ujamaa Kiswahili yake bana. Mang'ombe bana.
Hiyo nilikuwa na wajaribu nione kama wako rada. Wako rada.
Ujamaa bana, wewe unatuenjoy. Sasa nilikuwa nacheki bado Rezo alisema pale hiyo story ya Baringo. We need money for evangelism.
Orezana kwanga ametupima.
Sikia. We need money for evangelism because there are people who have not received the word of God. Even the issue of banditry that we have in West Pokot, the main problem is spiritual welfare. We want the church to send more missionaries into remote parts of Kenya because some of the problems in those areas require spiritual army to deal with them.
yaani bado kuna na missionaries.
Lakini huyo jamaa amekwanga amebebewanga wa Kenya design nyingine.
Manze, hii nchi bana tumekuwa very holy shit nation.
Unakumbuka kaka alisema nini?
Tumebebwa tu ndogo hivi.
Yeah.
2022 unajua nani ni prezi?
Manze.
Alisemanga hivyo some years back kwa hashtag wajinga nyinyi.
So bana,
Wajinga nyinyi.
unaona tumebeba ufala ama nini?
Lakini saa hatuna otherwise.
Hawa watu unajua bado hii ndio ile serikali tulikuwa tunaona like ile time walikuwa wanafanya makampaign, walikuwa wanapeleka do kadhaa pale church.
Na ukumbuke bado tuko nao hadi 2027 buda.
Hey, walikuwa wanapeleka do mingi church.
Hiyo msisahau.
So alafu tena sijui mbona saa zingine unajua tunafaa tu focus on the elephant in the room, bro. Hao watu wewe unafikiria wanahitaji kuombewa?
Hakuna story ingine ya maombi hapa. Hawa wase ni wase tu wamejificha tu kwa Christianity na religion.
Hao watu bana,
Ni kutubeba tu fala tu.
bandit kani bandit bana, huyu mtu anafaa afuate sheria vile ifai kuwe. Si ati maombi sasa hao watu wanatumwa waende waombe huko wakiua hao watu sasa.
Maombi gani? Sasa ni hivyo tu. Wewe nani alikutuma?
Ah, hiyo isikuwe hivyo bana. Orezo bana, wewe cheza kaa wewe. Hao watu bana, isikuwe hivyo. Lakini kumekuwa kunoma bro. Wiki imekuwa fiti.
Wiki imekuwa tu sawa mazee, baridi baridi hapa na pale.
Tumekula pilau, hiyo lazima niwarudie.
Hiyo pilau na imeslap.
Tumekula pilau, pilau.
Pilau leo tumechangamkia hadi noma sana.
Bana. Ingekuwa tumepewa takeaway tungekuja nayo.
Mosque yetu tu iko hapa. Venye sijavaa
Kwanza
Tungekuja na
kanzu, lakini ungemsiki nayo, nishatoa.
leo tumeingia kwa kanzu ya white.
sasa shida tumeambiwa bana Friday tunaingia pale madrasa. Sasa Friday bana itakuwaje? Na leo unajua ni pilau tu ilikuwa imetupeleka bana.
By the way kunaenda na kunaendanga aje sasa madrasa?
Madrasa sasa ni unaenda tu pale unafunzwa about hizo Muslim, hizo stuff zao, unafunzwa kurecite Quran.
Lakini mi sidhani kama
Toka tu Allahu Akbar.
naweza toboa kwa hiyo nini.
Bana. Now what happens by the way if a Christian falls in love na Muslim? By the ya Waislamu, mimi natamaningi nikuwe na demu Islam.
Wewe uko na mambo ya.
Unaonanga hao watu vitu wamejaza hapo nyuma ya hiyo kanzu bro.
Jamaa ako na mambo. Lakini au madem sidhani kama
They have some bubbly bubbly shit.
Iko bubbly bubbly, iko bubbly bubbly, iko.
wanaweza break hiyo religion yao.
Petite ndio napenda lakini pale Eastleigh, we've got some bubbly bubbly shit kwa hizo makanzu bro.
Hapo Eastleigh bana jo, hadi usiongelelee hiyo story.
Lakini sasa shida yao unajua
Hiyo
Na nyinyi mmeenda Dar es Salaam.
inakuanga
Wewe hata Eastleigh, Dar es Salaam bro.
bana da.
Nikiwa huko some years back,
TZ pale.
Hey bro.
Ni mwanangu wataka
Watoto.
Hey, watoto wameiva bana.
nini?
Watoto.
Hey, unasikia watakaje?
Si watoto, watoto.
Watoto.
Watoto, eh?
Sasa hizo unaitwa Hassan.
Lakini mwenye amevaa uniform miaka ni 30.
Wakina Hassan Omari.
Miaka nayo ni 30. Kwanza saizi ma high schoolers wako
Eh, miaka ni 30.
Sijaribu, miaka ni
Maiskula
area.
30.
wamerudi bana, maiskula wako area.
Ma high schoolers pia wako area. Wanapiga piga malap kila pahali na matumini.
Bana. Sasa kitu mbaya
Watoto.
Kuwa rada, kuwa rada, ka rada.
bana, saa zingine unapita hata masaa moja time giza imeanza kuingia ingia hivi, ama school unapata wengine zile vitu wamevaa bana, Zile vitu wamevaa bro, saa zingine ama wamejificha kwa kona fulani na maboi manze au
Sasa hiyo ndio time saa ndio wametokea. Wanatupea temptation huku nje. Na maboys wao wanapigana mamunju kwa choche.
manze
Lakini ni stage tu, hadi sisi tulifanyanga hizo stuff.
Ni stage tu.
Ni stage.
Mi usikii sikufanya.
Ni
Mi
Ah, uko
stage.
nikiwa high school bana hadi sikuwa na dem. Hadi sikuwa najua kukatia.
mbaya.
Nakumbuka niliwahi andikia dem fulani letter bana. Hey bro, letter ingine hapo nilikuwa na mamistari mistari, you are the only fish in my lake.
Kikakuramba.
Sijui nini nini, I can do what what what. Hey manze.
Cut.
Kat. Nini manzele bwana.
Cut.